Nampenda Yesu na amenipa neema ya kusimama mbele yako leo. Haimaanishi kwamba mi najua kila kitu, hapana. Na wewe unavyo vingi ambavyo natamani nijifunze kutoka kwako, ila tu leo mimi ndo nimepata neema tu ya kusimama mbele zako. Kwa hiyo natamani zaidi tujifunze kwa pamoja, na kitu ambacho naomba niongee kabla sijaanza hata kuanza, wapendwa katika jina la Bwana, anayepata neema kusimama mbele yako haimaanishi kwamba ye tayari mbinguni amefika. Bado tuko kwenye dunia ambayo wewe unavyopambana kwa nafasi yako kumshinda shetani, na mimi kwa nafasi yangu pia napambana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba anayesimama hapa na kuongea huyo mbinguni tayari anaenda. Hapana, mbinguni hatuendi kwa sababu tumesimama madhabahuni au kwa sababu tunaomba masaa 10 au kwa sababu tunafanya kazi ya Mungu. Hapana, kinachompeleka mbinguni ni utakatifu peke yake, ambao utakatifu huo sharti lake lazima ukubali kuwa na amani na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili uipate hiyo amani na watu wote, lazima umkubali yule ambaye ndo chanzo cha amani yote ya dunia hii awe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naanza kama ifuatavyo. Kwa wale ambao tunaandika, somo la leo linaitwa uzima wa milele. Kwenye utangulizi wangu tutaangalia neno uzima maana yake ni nini, na neno milele maana yake ni nini, na baadaye tutayaunganisha pamoja, tutakuja kuliangalia uzima wa milele maana yake ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa bahati mbaya kidogo, jamani, mimi nimeshindwa kitu kimoja. Kwa wageni itakuwa ni mara yenu ya kwanza kusikia, ila kwa wenyeji wale ambao tumebahatika kuwa pamoja mnafahamu, nitakuwa tunawakumbusha. Jamani, mimi sina injili ya kumtia mtu moyo. Kwa hiyo kama nitakukwaza kwa tutakayoendelea kuyazungumza hapa, mimi tu unisamehe, unisamehe kabisa kwa upendo. Tuko pamoja jamani? Neno uzima kwa lugha nyingine tunasema ni uhai. Kitu chochote ili kiweze kuonekana kinafanya kazi, lazima kiwe na uhai ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ambao ndo nini? Ndo uzima. Kwa mfano, mimi hapa kinachonifanya niyaseme haya ambayo tunasikilizana sasa hivi ni kwa sababu ndani yangu kuna nini? Kuna uzima. Kwa hiyo huo uzima ambao ndo uhai ukitoka ndani yangu tayari, ikitokea tukakutana wakati uliona uhai ndani yangu umetoka, lazima utakimbia. Si kweli wapendwa? Yaani usikie kwamba Augustino amefariki, manake uzima umeondoka, ameenda amezikwa, na umeshuhudia wanafukia. Kesho kutwa tukutane barabarani, jamani, utasimama kweli? Unajua kuna vitu vinaweza vikafanyika tukiwa tunavizungumza utasema ni vyepesi, ila tukikuchukua tukakuweka kwenye hiyo nafasi, mpendwa, hata tukikwambia wewe ingia hapo, Wewe mwenyewe utakataa. Kwa mfano, wana wa Israeli si walikuwa nalia wanasema wanakufa? Wakitazama huku wanamuona Farao na majeshi yake anakuja. Wakitazama hapa wanaiona bahari. Hivi Musa alipoipasua ile bahari, Mungu alipompa maelekezo, Musa akayafata, bahari ikaachia njia. Unahisi ilikuwa ni rahisi kuingia pale? Sawa, Israeli huko ni mbali, bahari ya Shamu. Feri pale tunapovuka kila siku. Njia itokee pap, nani wa kwanza ataingia? Afu pantoni ni bovu siku hiyo. Tuseme ule ukweli. Nani hapa? Yaani ukiangalia kweli njia unaiona, ila huku maji, huku maji. Pita hapo katikati tukutane ng'ambo ya pili. Nani anaweza kuingia? Jamani, kuna mtu ana, mimi mwenyewe kama Bwana akisema nitamsikiliza mara tatu tatu, ndo yeye kweli? Kwa sababu gani? Natetea nini? Uzima ndani yangu. Tuko pamoja jamani? Sasa kwenye mazingira hayo sasa, hata wewe wakikuchukua wakakuweka, yani na imani sikuwepo, ila najaribu kufikiria, wakati bahari ya Shamu imepasuka, walimwambia Musa, hiyo umeipasua wewe, hebu anza kwanza uende huko, tusije tukaingia hapa tukaenda kuteketea wetu hapa. Anza wewe. Anawaambia jamani, anza wewe kwanza tuone. Ilibidi aende. Atafanyaje sasa? Yeye ndio yuko kwenye mstari. Bahari imepasuka, awaambie nendeni, yawe wa mwisho, nani atakubali? Hata wewe mwenyewe huwezi kufanyaje? Huwezi kwenda. Ila akitokea wa kwanza akajitoa muhanga akaenda, na wewe unapata imani, kumbe ule sasa ni ukuta, sio maji. Japo unajua haya ni maji, ila utasema kwa leo huu ni ukuta. Tuko pamoja jamani? Ila yule wa kwanza, unafikiri hata na Musa ilikuwa rahisi kuingia tu? Hatukuwa naye pale. Yamkini naye alisema, Bwana, hivi ni kweli wewe ndo niliyekusikia kule kwenye kichaka ambacho hakiteketei ila kinaungua? Hatukuwepo. Yamkini alikaa kama nusu saa na tafakari, kwa sababu ya kutetea nini jamani? Uzima. Ndivyo ilivyo hata leo. Mtu anaweza akafariki hapa, Roho Mtakatifu akakwambia kamuombee, atafufuka. Hivi unafikiri akifufuka mliokuwa kwenye mazishi pale mtasimama? Sijui naeleweka jamani. Hii ni kwa nini? Uangalie namna ambavyo kila mmoja anapambana na kutetea nini? Uzima. Kwa hiyo uzima sio kitu cha kuchezea chezea. Kama mtu hana pesa na njaa anaihisi, yuko tayari kufanya chochote apate chakula. Uongo kweli? Haijalishi ataiba, haijalishi ataenda kuomba, haijalishi atafanya nini, lazima atafanya anachokijua yeye apate kula. Anatetea nini? Uzima. Sasa nini kilichofichika kwenye uzima? Mwanadamu wa kwanza aliyeumbwa hakuumbiwa kifo. Bwana Yesu asifiwe. Ila kifo yalikuwa ni matokeo ya kukiuka maagizo aliyopewa. Alivyofanya tofauti, akaambiwa utafanyaje? Utakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapozungumza uzima, Lazima uelewe kwamba ni kitu ambacho kwenye maisha haya ya kawaida lazima ukipambanie ili kiendelee kubaki ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huu ni uzima wenye levo ya dunia hii ambao huwa una kikomo, na kwa bahati nzuri zaidi hakuna anayejua uzima alionao mwisho wake ni lini. Tunaweza tukaishi, ukamuona mzee, ukamuona mtoto, ukamuona kijana. Katika hao wote hakuna anayejua dakika moja inayofuata inakuja na matokeo gani. Hayupo kati yetu. Kama upo, Mungu akubariki, ila mimi katika hao hata mimi simo. Ila wewe umeipata hiyo neema, kwa hiyo usiichezee. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama kesho yako, kwanza kesho mbali, kama dakika moja inayofuata hauna matokeo ya nini kinachofuata kwenye maisha yako, je, una uhakika ya kwamba ukifa kwenye maisha ulionayo sasa hivi utakutana na Yesu? Maana uzima tunaoishi hapa una kikomo cha maisha ya dunia ambayo mimi na wewe tutakusahau. Kwa mfano, baba yangu alikuwa hai, baadaye akafariki. Nililia nilipomuona mwanzoni, mpaka dakika hii nimeshafanyaje? Nimeshasahau. Lakini alikuwa baba yangu, ila nimeshafanyaje? Nimeshasahau. Kwa nini? Ni maisha ya wapi? Ya duniani, ambayo tumeandikiwa kuzaliwa na kufanyaje? Na kufa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, mpendwa, ishi unavyojua, ishi na watu vizuri, ishi na watu vibaya, ila nakukumbusha kuna kesho usiyoijua, utakufa. Na kifo hakiangalii unategemewa na watu wangapi. Kifo hakiangalii una hazina ya uchumi kiasi gani. Hata kama tungekupa Kigamboni yote uitawale, kuna kesho utakufa. Lazima ujue. Kwa hiyo kama unaishi duniani kana kwamba unaishi mbinguni, hapana, nakukumbusha kuna kesho utafanyaje? Utakufa. Maisha ya duniani. Tuje kwenye milele. Maana ya milele maana yake hakuna mwanzo, hakuna mwisho. Tuko pamoja jamani? Tunaweza tukachukulia mfano kama upepo. Tunaweza tukahisi kwamba upepo upo, lakini hatujui unatokea wapi wala hatujui unaenda wapi. Tuko pamoja jamani? Hasa kwenye mazingira hayo sasa kuna kitu kinaitwa uzima wa milele. Maana yake ni uzima ambao tunauona mwanzo ila mwisho hatuuoni kwa maisha ya kibinadamu. Mimi na wewe hapa, kabla ya kukutana hapa au kabla ya kuonana hapa tulipo, kila mmoja kwa nafasi yake, kuna mahali ambapo alikuwa wala baba yake au mama yake hawakujua kama yupo, ila Mungu alijua wewe na mimi tupo, akasubiri muda na wakati tuje kutokea. Ndivyo alivyoambiwa nani? Yeremia, kwamba kabla hajafanyaje, hajazaliwa, si alijulikana? Kwani kuna ambaye alishushwa kutoka mbinguni tukamkuta hapa duniani? Si kila mmoja amepita kwenye tumbo la mama yake? Maana yake kabla hatujazaliwa, kabla wazazi wetu hawajatunga mimba ambazo zilitubeba, Kuna mahali katika ulimwengu wa roho mimi na wewe tulikuwepo, na hapo ambapo kwenye ulimwengu wa roho tulikuwepo ndipo mahali Adamu pia alikuwepo, akaletwa akaambiwa hautakufa utaishi milele. Ila alipokuja kukosea, mwili aliopewa aweze kuishi kwenye ulimwengu huu ukawa umefanyaje? Umepewa nafasi ya kupotea. Na Mungu akasema, umetoka wapi? Kwenye mavumbi. Utarudi wapi? Kwenye mavumbi. Lakini roho haijatoka kwenye mavumbi. Hiyo ni pumzi ya uhai ambayo Mungu mwenyewe ndo aliyeipulizia ndani yako. Kama Mungu aliyeipulizia pumzi yake ndani yako hana mwisho, hata pumzi ulionayo haina mwisho. Ukisoma kwenye Ayubu 33 au 34 kama sijakosea, Biblia inasema Roho wa Mungu ndiye aliyeniumba na pumzi ya Mwenyezi ndiyo inayonipa uhai. Kwa hiyo uhai ulionao ni kwa sababu aliyesema na iwe mbingu na nchi amekupa dhamana ya kuibeba ndani ya mwili wako. Kwa hiyo mwili wako umebeba pumzi ya Mungu. Kwa hiyo roho yako ambayo Mungu ameiweka ndani yako haina mwisho. Ukae ukijua haina nini? Haina mwisho. Huu mwili una mwisho. Unaweza ukautumikisha kwenye uasherati unavyotaka, kijana mwenzangu. Unaweza ukautumikisha kwenye uongo unavyotaka, lakini mwili una mwisho. Kinachokuongoza na kinachokufanya upate ujasiri wa kufanya yote ambayo unayafanya hakina mwisho. Unayoyafanya utaenda kuyatolea hesabu siku za mwisho, ambapo mahali hapo Biblia imetupa tahadhari, wapendwa. Baada ya kifo kinachofuata ni nini? Ni hukumu. Baada ya nini? Ya kifo. Kwani kuna atakayeishi milele? Si kuna watu hivi, kuna mtu aliyempenda, unayempenda au utakayempenda kama ambavyo wazazi wako walikupenda? Eti wapendwa, tuanze na wazazi. Si mnawapenda watoto wenu? Eti wazazi, si mpo? Si mnawapenda watoto wenu? Sasa pamoja na kuwapambania watoto wawe na maisha mazuri, japo wengine hawaelewi, ila hapa hawapo. Hivi ni nani kati yenu ambaye anajua namna ambavyo mtoto wake anapumua? Yupo? Anayelea kwenye levo ya utoto ni mzazi, umepewa dhamana. Ndiyo maana habari za kwenda mbinguni kwa mtoto zipo mikononi mwa mzazi. Wewe ndo unayeweza kuamua mwanao aende motoni au aende mbinguni, kwa sababu amewekwa chini yako. Kwa kile ambacho utampatia akiamini, kama ukimwambia msaada wako sio kwetu, msaada wako unapatikana kwa Kristo, na ukamlea katika njia ambayo inampasa mfate Kristo, Biblia imetuambia hata huyu mtoto akizeeka hatafanyaje? Hataiacha. Kwa hiyo wazazi, mnapotulea, Kristo awe ndiye kielelezo kwenye malezi yako. Unaweza ukanunua kila kitu ukampa mtoto, ila hauwezi kununua uzima wa milele ukampa huyo mtoto. Unaweza ukafanya kila kitu, lakini hauwezi kununua amani ya Kristo ndani yako.
Amani ya Kristo inanunuliwa kwa toba peke yake na kuacha maovu. Hapo ndipo Kristo atakapoufanya mwili wako kuwa hekalu lake. Na chochote ambacho utafanya mahali hapa, kama unakuja kufanya kana kwamba unafanya kwa kanisa au kwa mchungaji au kwa mtu yoyote, ni heri uache, maana hakuna mwenye mbingu yako ila Kristo peke yake ndiye mwenye mbingu, ndiye anayejua changamoto na maumivu ambayo utayapitia. Yeye peke yake ndo anayeyajua na ndo mwenye jawabu la hayo ambayo wewe unayapitia. Tunakusanyika hapa sio kumfurahisha mtu yoyote hapa, ila tunakusanyika hapa tupate neno moja kutoka kwa Bwana ambalo akilisema kwetu litatufanya tutoke tulipo tuweze kusonga mbele zaidi. Kwa hiyo chochote unachokifanya hapa, fanya kana kwamba unafanya kwa Bwana. Naomba ili andiko la Wakolosai 3:24 tulisome. 3:24. Tuanze mstari wa 23.
Maneno ya Mungu yanasema,
Anzia 23.
lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi mnaotumikia Bwana Kristo.
Bwana Yesu asifiwe jamani. Lolote tunalofanyaje? Tunalolifanya hapa, tulifanye kana kwamba tunafanya kwa nani? Yaani kwa mfano, unaona ujenzi wa choo. Jamani, hakuna maombi yanayojenga choo. Hilo kwanza tukubaliane. Tuko pamoja? Hakuna maombi yanayofanyaje? Choo kinajengwa na hela. Yaani hilo tuelewane. Hakijengwi na mafuta, hakijengwi na maji. Jamani, hapo inatakiwa hela. Kwa hiyo kama unaitoa pesa yako kwa ajili ya ujenzi wa choo, usitoe kana kwamba unatoa kwenye kanisa hili. Sijui naeleweka? Fanya kana kwamba unamfanyia Kristo aliyekuokoa. Maana huyo ndiye ambaye ana majibu ya changamoto unazozipitia kwa ajili ya sadaka yako utakayoitoa kujenga hicho choo. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo kama unafanya au unafikiri kwamba wanaofanya wanafanya kwa mtu, wapendwa, tufanye kwa Mungu. Na wewe unayefanya kwenye chochote kinachomuhusu Mungu, narudia tena, wewe unayefanya mahali hapa kwenye hii madhabahu, kwenye kitu chochote kinachomuhusu Mungu, usimtazame jirani yako anasema nini. Wewe mtazame aliyekunyima amani ya makanisa yote Kigamboni na Dar es Salaam, akakuleta hapa. Ana kusudi na wewe kwenye madhabahu hii, na madhabahu hii ina majibu yako. Kwa hiyo ukifanya kwa huyo, changamoto zote za kwako yeye atadili nazo, naye atazitatua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uzima ambao unao wewe, huko nilikuwa napita tu, haujatokana na nguvu za mwanadamu yeyote, bali umetokana na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kila mwanadamu aliye hai ana uzima ndani yake. Sasa hapa kwenye uzima kuna watu wana uzima wa aina mbili. Kuna watu wana uzima wa dunia hii, lakini hawana uzima wa milele wa kufurahi, ila wana mauti ya milele. Sijui hapo mmenielewa? Namaanisha hivi, Kuna watu kwenye dunia hii wana uzima kama ambao wote tunao. Maana yake tunaweza tukasalimiana kwa namna yoyote, tunaweza tukaongea tukasikilizana. Lakini kuna wengine wana uzima wa kuonana kwenye dunia hii na pia wana uzima wa milele ndani yao, ambaye ni Kristo anayeishi ndani yao, anabadilisha pumzi inayowafanya wapumue, ambaye ni roho yako ndani yako, anaifanya kuwa na uzima wa milele kama ambavyo yeye hana mwisho, ni wa milele. Kwa hiyo anahamisha uzima wake, anaifanya roho yake, anaifanya roho yako iwe na uzima wa milele usio na kikomo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya tunapata ujasiri ya kuyanena kutoka wapi? Kutoka kwa yeye aliyeangikwa msalabani. Hakuwafia watu, ila alimfia mtu ambaye ni mimi na wewe. Japo naelewa na ninafahamu ya kwamba sio kila ambaye anakusanyika kwenye kusanyiko la watu wa Kristo na yeye ni wa Kristo. Hapana. Wapo wengine hawana mpango wa kwenda mbinguni na tuko nao kanisani, ila hapa kwenu hawapo. Ila huko ambako tumekuwa tukipita huko wapo, tunawaona. Hao ni wa design gani? Ndio wale ambao ukitoa sadaka kwa ajili ya ujenzi wa chochote kwenye madhabahu ya Kristo mahali hapa, hawakosi sababu ya kukushambulia. Ila kwenu hawapo. Huko kwingine huko tumekuwa tukiwasikia watu hao wapo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuyatathmini maisha yetu tuliyonayo. Tusome Kumbukumbu la Torati sura ya 30 na ule mstari wa 19. Jamani, ndo naanza hivyo. Biblia inasema, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai. Bwana Yesu asifiwe. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe unapochagua uzima, wewe unakuwa hai, hata uzao wako nao pia unakuwa hai. Sasa swali, uzima huu wa milele ndo kitu gani ambacho Biblia inatuambia ya kwamba tuchague uzima ili tuwe hai sisi na vizazi vyetu? Sasa huu uzima ni kitu gani? Tusome Yohana sura ya 17 na mstari wa 3. Hapo ndipo jibu la swali letu linapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyefika naomba asome.
Nitasoma maandiko, nasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Turudie. Maandiko nasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ukimjua Yesu umefanyaje? Una uzima. Tena sio tu uzima wa hapa tu peke yake. Uzima wa wapi jamani? Haya siyo maneno yangu. Sijui naeleweka jamani.
Na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue nani? Kristo. Kwa hiyo mimi na wewe tuliopewa neema ya kumjua Kristo ndani yangu na ndani yako, kwa sababu yeye ndo sehemu ya makao yake ndani yangu na ndani yako, tayari tuna uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Mguse jirani yako, mwambie ndani yako kuna uzima wa milele. Mwambie tena, ndani yako kuna uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ndani yetu hatuna uzima wa milele? Nyosheni mikono. Kumbe wote Kristo yuko ndani yetu. Hebu tujipigie makofi jamani. Sasa ukimjua Kristo umejulikana naye. Tuko pamoja jamani? Ukimjua nani? Kristo, umejulikana naye. Na ndani yako ambapo kuna uzima wa milele, tazama ilivyokuwa raha. Uzima huo wa milele hauishii kwako peke yako, unaenda mpaka kwa vizazi vyako, na hapo utayapata kama umechagua uzima. Maana yake kama umemkataa Kristo ndani yako, tayari ndani yako kuna mauti, na mauti hiyo itakuwa ni mauti ya milele. Tuko pamoja? Sasa je, nani kati yetu hapa yupo tayari kwenda motoni akaipate mauti ya milele? Nani yupo hapa? Na kama uko tayari kwenda motoni, je, maisha ya Kristo wanaokuzunguka wanayashuhudia ndani yako? Maana ukimjua Kristo umejulikana naye, na watu ambao hawana Kristo wakikutazama lazima watasema ndani yako Kristo yupo. Sasa je, ndani yako watu wanamdhihirisha Kristo? Kristo hatadhihirika kwa pambio peke yake. Kristo atadhihirika ndani yako kwa matendo. Watu, naomba nirudie tena, kuna baadhi ya watu wananunua dhambi kwa fedha. Uongo kweli? Pombe hawalipii hela, ukahaba hawalipii hela. Sasa huyu mtu tazama ambavyo anang'ang'ana kununua mauti ya milele ya kumwangamiza, lakini wewe tukikwambia utoe sadaka tujenge choo ambacho wewe mwenyewe utaenda kujisaidia, hautaki. Una mpango wa kwenda mbinguni kweli? Eti wapendwa, munisamee, najua na wakwaza, lakini ndio ukweli. Tusitiane moyo kwamba kuna maombi ya kujenga hicho choo, ni hela. Kama ambavyo wa ufalme wa shetani wanaujenga kwa kununua kwa fedha zao, kwa nini sisi tusitoe pesa zetu kuujenga ufalme wa Kristo? Eti wapendwa, yani kwa nini? Halafu kesho unasema Yesu habariki. Kwa kipi ulichokifanya? Basi wenzetu ambao hawamjui Kristo, acha Mungu wao awabariki, maana wanaweka heshima. Hakuna baa ambayo ukiingia ndani utakuta pamekaa hovyo hovyo, pako smart. Si kweli? Jamani, kwani uongo? Wanajenga kwa kutumia nini? Ni hela.
Wanajenga kwa kutumia hela. Aya, kanisa letu tuna feni kule kwanza hazijaisha, na tunamshukuru Mungu maana hata hizi zilizopo hazikuwepo. Aya, ndio kanisa chetu, kanisa letu chondo kwanza ndio hicho hapo tunajenga. Vaa viatu, kingekuwa choo cha kwako nyumbani kimeharibika kwa namna yoyote, nikisema hakipo sio sawa, tufanye kimeharibika, utajenga ujengi? Utaenda kukopa hela au kopi? Aya, sasa huyo ni wewe kwa Bwana Yesu. Hapo sitaki kupaelezea, si kila mmoja anajibu. Au panahitaji tuseme Bwana anasema sisi sio waaminifu mbele zake? Eti wapendwa, hapa tu jamani, mnisamee, yani ndio hivyo, siwezi kuwatia moyo, yani ndio nimeshindwa. Yani hapa ndo najitahidi sasa kuwatia moyo kweli kweli. Ndio maana niliomba mnisamee, sina injili za kufanyaje, za kuwatia moyo. Hivi kwa mfano, yani mimi mwenyewe sina gari, mimi nikuombee upate gari, si nilipate kwanza mimi afu ndo niseme Bwana mpe na huyu? Kwani uongo? Si tumezaliwa wengi nyumbani? Hivi ukifanikiwa utaenda kujenga nyumba kwa mdogo wako? Utaenda kujenga wapi? Ay, majibu kumbe tunayo. Sasa ndio kwa Bwana Yesu wapendwa, si ndio uzima wa milele? Hey, hata injili ina gharama. Wokovu tulioupata uligharimu maisha ya mtu. Yaani leo hii tuna ujasiri wa kusema kwa jina la Yesu toka, kwa sababu kuna mmoja alisema niko tayari kufa ili mimi na wewe tuipate raha ya milele. Sasa swali, wewe ni nini ambacho unataka ukifanye ili ambao hawamjui Yesu wakifika wajisikie vizuri mahali hapa? Vizazi huja, vizazi hutoweka. Unaacha alama gani? Kwa mfano, na imani, sio mchungaji, lakini jamani, nimesema tu nina imani. Waliojenga hili jengo kama wapo hapa hawazidi 10 au kwenye jengo mbali. Walionunua hiki kiwanja ni wachache, kuna wengine hawapo kabisa, si kweli? Au nadanganya? Ila wao walifanya kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Walikuwa na uwezo wa kuchangishana, wakanunua hapa, wakaamua kujenga kumbi tu, watu waje wafanye sherehe zao, si wangepiga hela? Jamani, kwani uongo? Si wangepiga hela? Ila waliziona zile fedha hazina thamani kama roho zetu, tupate mahali ambapo tutakuja kuabudu. Maana yake waliliheshimu jina la Yesu, kwamba hata kama tutakufa, pesa zetu zitafanya kitu ambacho ambao hawakuwepo wataliita jina la Bwana kupitia pesa tunazozitoa. Na kweli leo hii si tupo na si tuna ujasiri? Ukiokoka haujui hata bati nani alinunua, unasema hapa ni kwenu. Na mimi nasema hapa ni kwetu, na hakuna wa kunitoa. Napata wapi ujasiri? Kuna watu walimthamini Kristo wakaweka vitu vyao vya kudumu, kwamba hata tukifa tutaenda kukutana na Kristo na watoto wetu wana mahali pa kuabudia. Kwa hiyo na sisi lazima tufanye vitu ambavyo vizazi vyetu watakuja kusema wazazi wetu walituheshimisha wakafanya kitu hiki. Sasa mimi na wewe tunafanya nini? Aliyenunua kiwanja hiki Kuwa na uwazo la kujenga choo. Mimi na wewe ndo tuko hapa, lazima tujenge choo ili atakayekuja baadaye awaze kufanya vingine, asiwaze kujenga choo na yeye. Huo ndo uzima wa milele ambao lazima kila mmoja utafute. Mbinguni hautapelekwa na pesa ulizonazo. Mbinguni hautapelekwa na mali ulizonazo. Mbinguni anayekupeleka ni wewe kumwamini Yesu. Na Yesu akizipima kazi zako ndo anayeamua uende mbinguni au uende wapi? Motoni. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Na huku nyuma tuliambiwa mapema tuchague uzima au nini? Mauti. Na huku tunaambiwa mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Ila karama ya Roho ni nini? Uzima wa milele. Kwa hiyo wewe sasa naomba uchague. Utachagua uzima, utachagua mauti. Hiyo ni nafasi ambayo na kuachia wewe yakague maisha yako. Hapo usimwangalie jirani, maana kila mmoja ana ratiba zake. Kama jirani yako haendi mbinguni na we hauendi kwa ajili yake, jibu ni nini? Hapana. Wewe mwenye safari ya kwenda mbinguni, yatafakari maisha ulionayo mbele za Kristo Yesu. Akashuka dakika mbili ambazo hatujui zinakujaje, akashuka ndani. Ana ujasiri wa kusimama mbele zake kwamba ataenda naye. Nani ana ujasiri? Tusihubiriane injili za pesa tu. Hata ukiipata hiyo pesa mbinguni haikupeleki. Ila ukimpata Yesu atakusaidia namna ya kuipata hiyo pesa, na yeye pia atakupeleka mbinguni. Yesu akija, mpendwa, mbinguni unaenda? Tafakari maisha yako kwa namna ambavyo tunajitoa mbele za Mungu. Je, mbinguni tutaenda? Mungu ametuleta hapa kwa makusudi. Kama ambavyo kuna watu wamejenga baa, wale wamejenga baa kwa makusudi, watu wakanunue mauti kwa pesa zao, watu wakalewe kwa pesa zao, ili mwisho wa siku wakienda kwenye kiti cha hukumu, wakifika pale hata Yesu atakuwa hana cha kusema, atawaambia tu, tazama, pesa yako ilienda kuangamiza nafsi yako na ukaangamiza na wengine. Maana vile ambavyo wanatoa pesa, mwenye baa anapata faida, anazidi kuongeza biashara zingine. Uongo kweli? Vivyo hivyo tunapotoa pesa kwa Kristo, unapotoa kanisani, unalifanya kanisa liwe na uchumi. Tukitangaza mkutano tuna ujasiri, hata watu wakiokoka, wakiacha dhambi, wakifukuzwa huko makwao, tutawaambia njoni mkae, mtakula na kunywa na roho zenu zitaokolewa, na wao watafanikiwa. Vivyo hivyo watu wa Mungu tutakuwa na uchumi na nguvu, tutakuwa na wapigaji. Mpigaji akiokoka akija kanisani, huyu mtu utamwambia aombe, maana kuomba sio jukumu lake. Yeye alichoitiwa ameitiwa aje apige vyombo, vyombo hatuna. Huyu mtu akikaa hapa, na kama Mungu amemleta hapa kwa makusudi aje apige, hakuna vitu vya kupigwa, hatujaipoteza roho yake. Maana atakuja kwa ajili ya kupiga, ndani ya kupiga atakutana na neno, na neno ndo linalobadilisha. Kuna mwingine anapenda tu kuwatazama watu wanaimba, atakuja hapa atawaona waimbaji, moyo wake utafurahi. Akimaliza hataondoka, atalisikiliza neno. Neno atalipata, litambadilisha na mbinguni ataenda. Wapendwa, tuseme ukweli, Aje hapa mtu mwenye hela zake aokoke, apaki gari lake lenye thamani ya zaidi ya milioni 200. Ifike wakati anatakiwa kwenda chooni, aende kwenye choo tulicho nacho sasa hivi. Huyu mtu kesho atarudi? Tuseme ule ukweli, kesho atarudi? Jibu ni kwamba harudi. Kwa sababu gani? Mazingira hayamvuti mtu kuwepo. Lazima sisi tuyatengeneze mazingira. Mazingira yanatengenezwa na wewe. Anayekulipa sio kanisa, anakulipa Yesu aliyekuleta hapa. Hajakuleta tu uingie na kutoka. Hebu muulize Bwana, umenileta hapa nifanye kitu gani? Wejiulize. Hapa hakuna vitu vya kuburudisha. Kuna makanisa yana muziki kweli, ukiingia pale unasema naam, lakini kwa nini huna amani ya kwenda pale? Na wakati mwingine yamkini hapo wanapasema vibaya, lakini umeng'ang'ana hauhami. Kwa nini uko hapa? Muulize aliyekuokoa akakuleta hapa, ndo anayejua unatakiwa kufanya kitu gani kwa wakati upi na baraka zake ni vipi. Yamkini wewe ni mpitaji tu, unatakiwa kufanya ulicholetewa hapa. Mungu akutoe hapa akupeleke kwenye viwango vingine. Muulize aliyekuokoa unatakiwa ufanye nini. Kama unafanya uasherati huko mtaani, mpendwa, mimi nakushauri fanya vizuri sana, ili siku ya hukumu useme kweli, aise mimi nastahili kwa sababu nilifanya, kuliko unajibanabana, unajifichaficha, fulani ataniona, fulani ataniona, hafu mwisho wa siku unahukumiwa. Yaani mpaka unajua kuna watu mimi nawapenda wanaojiweka wazi. Fanya dhambi ujulikane, ili hata mwisho wa hukumu ukienda motoni, yani usiseme mimi nimeenda kwa bahati mbaya, nilistahili kuwepo hapa. Sio huku kidogo, huku kidogo, mnatupa shida. Yaani julikana tu unaenda mbinguni au motoni. Hiyo inatosha kukusaidia kufanya vitu vyako kwa uhuru. Sio unatuigizia hapa, unatupa mzigo, tunajua tuko pamoja tunaenda, kumbe wewe unatuvuta mashati nyuma, hauendi. Unalifanya jina la Bwana linatukanwa. Chagua uzima uishi, na chagua mauti uishi pia. Yesu ndiye njia ya kweli na uzima, na shetani ndiye njia ya kweli na kuzimu. Yaani hakuna atakayeenda motoni kwa bahati mbaya. Julikana we unavaa nguo nyeupe au unavaa nguo nyeusi, na iwe hivyo. Usitusumbue hapa. Kwani mimi ndo nilikufia msalabani? Mimi ndo niliyekuokoa? Kwa nini tupeane tabu hata ya kuwahi kanisani? Unawahi kanisani kwa ajili yangu? Si unakuja kwa Mungu wako aliyekuokoa? Sasa kwa nini tupeane tabu? Mtu mwingine ukiambiwa wahi kanisani unanuna. Haya, mimi ndo nimekuokoa sasa. Mimi ndo niliyekuokoa. Mchango tu ukiambiwa utoe unakasirika. Kwani anakula mchungaji? Yeye ndo aliyekuita hapa? Si umejileta mwenyewe? Yesu ndo anajua alikokutoa. Wewe na Yesu ndo mnajuana. Ulikuwa unaishije? Ulikuwa unakulaje? Maisha yako yalikuwaje? Wewe ndo unayeyajua. Wewe na Yesu wako mlipokutana hakuna aliyekuwa shahidi. Ulikutana naye wewe, mkakubaliana nyie. Sisi tumekuona baada ya wewe na Yesu kumalizana huko, ndo ukaletwa hapa. Kwa hiyo aliyekuleta shikamana naye. Nitoe mfano labda halisi. Huyu hapa sijui nani jina, mimi simfahamu. Hakuwa hivi. Mimi nikwambie, mimi siku niliyokutana naye huyu hapa, mpaka nikasema hivi, huyu siku hawezi kunikaba kweli mimi, lakini mtumishi unisamehe. Nilimwambia Yesu anabadilisha. Ye mwenyewe anakuambia mimi mwenyewe sikuwa hivi. Sasa hivi anachomekea kabisa, anapendeza. Afu mtu kama umwambie Yesu haokoi, atakuelewa? Ndio sawa na mimi nikikwambia Yesu, wewe ndo unayejua wewe na Yesu mmetoka wapi.
Ng'ang'ana na aliyekuokoa. Haya mambo mengine waachie wengine, wewe ng'ang'ana na aliyekuokoa. Yeye ndo anayejua thawabu yako ni ipi. Yesu asifiwe wapendwa. Yani mimi ndo hivyo, ndo nakutia moyo hivyo, yani ndo hivyo. Na Mungu alibariki neno lake. Kama unajiona maisha yako na Yesu wako wewe mwenyewe uliyempokea na akakuleta hapa hayako vizuri, tengeneza na Yesu wako. Kama unaguswa kuja kutengeneza hapa mbele, we njoo malizana na aliyekuokoa. Na hata usiniambie mimi kinachokusumbua, mwambie aliyekuokoa. Mimi unaweza ukaniambia mimi mwanadamu nikaenda kushuhudia huko, alafu ukasikia ukakwazika. Kwani si kweli jamani? Labda mimi niwaambie ukweli. Kuna kipindi nilipitia kwenye changamoto, nikaenda kumshaurisha mchungaji mmoja hivi, si akaenda kunitangaza. Nilivyosikia niliumia, ila nikajifunza kitu kimoja. Sio kila kwenye changamoto unayopitia umshirikishe kila mtu. Kabla hujamwambia mtu yoyote, ongea na Mungu aliyekuokoa, ongea na Yesu, mumalizane na Yesu, atakuelekeza watu sahihi ambao yeye anawajua watatatua changamoto yako. Malizana na huyo, ila usije ukaona mtu ameokoka. Hata mimi kama hujapata maelekezo na Roho Mtakatifu, usije kunishirikisha jambo lako. Ila ukimpata mtu ambaye Mungu amemuandaa, utapata kitu sahihi na wakati sahihi. Kuna siku inakuja, kama tutakuwa hai, tutakuja kujua siri ya hii madhabahu. Nyesi mnaiona hii hapa, ina siri kubwa ambayo yamkini siku ukiisikia ndio utakapokuja kujua kumbe Mungu yupo. Ukisema hayupo, sema kwako Mungu hayupo. Ila Mungu mwema. Hapa ambao Mungu hayupo kwao hawapo. Yes, hapa wote Mungu yupo kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hapa mlimchangisha mtu alete? Eti wapendwa, mlimchangisha mtu alete? Hata aliyeleta ambaye wanamjua alileta kwa sababu aliibeba, sio yeye aliyeitoa. Yeye aliambiwa tu peleka, na akaleta hapa. Na mimi ndo niliyeagizwa leta. Mimi nikafunga kwenye pikipiki nikaleta hapa, ila aliyeileta sio mimi. Tuko pamoja? Mwenyewe aliniambia wakati ukifika, huenda kabla ya mwaka huu haujaisha au mwanzoni mwa mwaka unaokuja, atakuja mwenyewe kuambia ambayo Bwana alisema naye huko na akamwambia afanye hiki, na akayapata aliyoyapata. Na wewe aliyekuleta hapa, wewe mwambie tu, Bwana nifanye nini? Kama ni kwenye choo, na sadaka utakayoitoa itamkie ikafanye kazi gani. Kornelio alitoa sadaka zikawa zinapiga makelele tu, akapata neema. Sasa wewe sio Kornelio, wewe mwambie Mungu, nataka kupitia sadaka hii Yesu nifanyie 1, 2, 3, uone kama Bwana hatafanya. Tengeneza na Mungu wako. Nakupa dakika 5, tafakari maisha yako wewe na Kristo. Kama ni mwenda mbinguni, Au unakuja kututia moyo kwamba kanisani na wewe ni sehemu ya idadi ya watu wengi tulionao? Tafakari mwenyewe. Ukiamua ufumbe macho sawa, ukiamua unitazame sawa, kila mmoja kwa nafasi yako, maana hakuna sheria ya kufumba macho au kufumbua. Tafakari moyoni mwako wewe na Yesu wako, tangu umekutana naye mpaka hapo ulipo, unayoyaishi, unayoyafanya, majibu utakayoyapata tengeneza mwenyewe na Yesu, sawa sawa na Zaburi 51 mstari wa kwanza mpaka wa mwisho. Tafakari. Hata na mimi na tafakari.
Dakika chache, hebu fumba macho yako, inama chini, mtafakari Bwana. Fumba macho yako, kila mmoja unaweza ukainamisha kichwa chako chini. Hebu mtafakari Mungu, utajua umetoka wapi, unaenda wapi. Mtafakari Mungu. Ukiweza kuomba, omba tu, tafakari. Endelea kutafakari, endelea kutafakari, endelea kutafakari, endelea kutafakari. Hebu jiombee, tamka maneno machache, endelea kutafakari. Unajua wewe ni wapi ulikutana na Mungu wako? Nilikwambia kuna mahali Mungu anataka ufanye, pengine unalegea, lakini ni wapi? Ni wapi? Mwambie Mungu, nionyeshe kitu gani ulichoniitia nifanye. Ni kitu gani umeniitia nifanye? Ni Mungu amekuita, amekuita, anataka ufanye. Kuna kitu amekuita, anataka ufanye, anataka ufanye. Mwambie ni wapi umeniita nifanye. Hajakuita ukae tu uje uwe mshirika. Kuna kazi amekuita anataka ufanye. Tafakari kwa dakika chache, dakika hizi chache tu. Tafakari, omba kwa dakika hizi chache, omba kwa dakika hizi chache, omba kwa dakika hizi chache, kwa dakika hizi chache, dakika hizi chache, dakika hizi chache. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Thank you Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu. Tunahitaji uzima wa milele. Tusaidie Bwana. Tusaidie Bwana. Asante Yesu. Tunashukuru Mungu. Oh, unajua kutoka kwetu na kuingia kwa Yesu. Amen. Hebu simama sasa kwa miguu yako. Simama, simama, tumeshamaliza. Wewe simama tu, au unaweza kwa njia rahisi, keti tu, keti tu hapo ulipo. Weka mikono yako kifuani yote miwili. Weka mikono yako hivi kifuani. Sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako. Umesema nami mchana wa leo. Nisaidie, ninatamani kuona uzima wa milele. Nisaidie, nisaidie.
Bila wewe mimi siwezi. Nisaidie, nisaidie kwa jina la Yesu. Hebu omba nami nitakuombea. Baba, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya kusema nasi kwa mchana huu wa leo. Umesema nasi kwa sauti ya upole sana. Umesema nasi kwa sauti ya upendo sana. Umesema nasi kwa sauti ya neema nyingi. Umesema nasi kwa sauti ya unyenyekevu. Na umesema nasi pia kwa sauti ya ukali. Umesema nasi kwa sauti ambayo Bwana tusingeweza kusimama, lakini Mungu umesema nasi. Baba, tunakushukuru kwa sababu Bwana unaenda kuthibitika na unaenda Bwana kutupa yale majukumu ambayo Mungu umetaka kutupa. Bwana tusaidie, tuwezeshe katika ile kazi yako, tukaifanye kazi yako ingali bado ni mchana, maana umesema tuifanye kazi yako ingali bado ni mchana, pasipo kulazimishwa, pasipo kubembelezwa, tuifanye kwa moyo. Tusaidie Bwana kufanya kwa moyo, tusijisingizie, tusisingizie, tusiwe na maneno mengi, tusiwe na visingizio vingi. Tusaidie Bwana kufanya kwa moyo katika jina la Yesu Kristo. Baba, inawezekana pengine unaweza kusema pengine tuliongea, lakini Bwana tusaidie, tusaidie. Hili ni neno lako na limetoka kwako Baba. Asante kwa sababu Mungu umesema nasi. Tusaidie Bwana kuifanya kazi yako ingali bado ni mchana, usiku waja ambao Bwana hatutaweza kufanya kazi yako. Tupe neema na kibali kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Kidogo. Sema tena amen. Amina yako haitoshi. Sema tena amen. Sema tena amen. Nisikie amina za watu waliopokea. Haleluya. Hizi ni nondo. Wakati mwingine sio mpaka uombewe, unapewa nondo kama hizi, afu unaenda nyumbani ukitafakari. Haleluya. Sema tena amen. Sema tena amen. Amen. Basi ninaomba sasa utembee kwa wanne watano. Kawaida yetu, tembea kwa wanne watano. Mwambie unautaka uzima wa milele. Yaani muulize unautaka uzima wa milele. Akimwambia ndio, ukimwambia hivi, ukiutaka uzima wa milele tenda yaliyo mema. Tembea kwa wanne watano sita saba. Mwambie unautaka uzima wa milele. Anakwambieje? Alafu mwambie tenda yaliyo Muulize hata mtoto, muulize hata mtoto wako. Mwambie unautaka uzima wa milele. Mwambie tenda yaliyo mema. Sema amen. Amen. Tumefika mwisho. Tumefika mwisho. Ninaomba mtumishi wa Mungu tusogee hapa tu, tunasalimiana watu, tusalimiane watu. Tusogee hapa. Tusogee hapa. Jina lake Yesu tamu. Jina lake Yesu tamu tukilisikia, utupoza tena hamu, utuondolea. Jina, karibu tusalimiane. Ke Yesu tamu tukilisikia. Karibu tusalimiane. Utupoza tena hamu, utuondolea, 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 huyo, utuondolea, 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 oh, utuondolea, utu. Sirudi nyuma tena. Roho iliyoumia kwalo utingika, chako Faraja. Barikiwa sana. Raha tukichoka, raha tukichoka, tukichora, tukichoka, raha tukichoka, kichora, tukichoka, raha tukichoka, raha tukichoka, raha tukichoka. Jina hili ni msingi, ngao, ngome, mwamba, kwa hili linapata wingi, raha tukichoka. Kwangu ni akiba, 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 kwangu ni akiba. Oh, moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana Bwana zikubali, Bwana zikubali, Bwana zikubali, Bwana zikubali. Mike toka Bwana zikubali, Bwana zikubali, Bwana zikubali. Oh, ya. Zikubali. Amen, amen, amen. Amen. Amen, amen. Asante. Asante vijana. Amen. Basi Mungu wa mbinguni atubariki. Ninaomba wageni tuonane kidogo, lakini vijana tafadhali, na vijana wote ninaomba tuonane hapo, na wamama na timu ya maombi ninaomba tuonane. Mwenyekiti yuko pale, ninaomba tuonane kuanzia leo, tupange jambo jipya. Haleluya. Tupange nini? Jambo jipya. Ninaomba na vijana tutaonana hapo, na uongozi wa vijana tuonane hapo, ili tuweze kuweka mambo sawa kwa ajili ya mambo yanayoendelea. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tuseme neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Na wamama msiache kuonana, tuonane, senti ndogo tunazitaka. Nasikiaga kwa wamama kuna senti ndogo. Mungu abariki. Na next week pia tutakuwa na chombo cha sani cha.